Mwanadamu,
Because a human being,
kesi iliyotokea kwake,
the case that appeared to him, God said,
Mungu alisema kwa sababu umekula tunda, Adamu utakufa.
because you ate the fruit, Adam, you'll die.
Na alimwambia ukila hili tunda utakufa.
And he told him, if you eat this fruit, you will die.
Hakusema utaumwa malaria, hakusema utakuwa na madeni, akasema unakufa.
He don't say you'll suffer from malaria. He don't say you'll have death. He said you'll die.
Kwa lugha nyingine, kila kitu kitakuwa kinapambana na wewe kwenye kesi ya kukuua.
In other language, everything will be fighting you in the case of killing you.
Mwanzo 2:16.
Soma.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti
Huyo mtu akisema matunda ya kila mti
Genesis 2:16.
wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Siku ukila ya mti huo utakufa.
Hakika.
Umekosea katiba. Sema amen.
Say amen.
Amen.
Umekosea katiba ya mbinguni.
You have done
Ukila tu utakufa.
Yes.
Kwa hukumu yako itakuwa ni kifo.
when you eat the fruit, you will die. So your judgment will be death.
Kwa hiyo kila kitu ambacho mwanadamu alikuwa anawindwa nacho kwenye agano lote la kale, kila kitu, hata kama ni mwiba umekuchoma, unakudai ufe.
So anything that a human being he was hunted with in the Old Testament, everything, even if it's the thorn that pants you, you agree to die.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hata kama ni jiwe unatembea ukajigonga, linadai ufe.
Even if you stumble yourself on a stone, it will ask you to die.
Ajali inadai ufe.
Accident will condemn you to die.
Kila mahali kuna sentence ya kukuhukumu,
Everywhere there is a sentence judging you, finishing you, that the end of your judgment is death.
kukumaliza, kwamba mwisho wa hukumu yako ni kifo. Lakini Yesu alipokuja, alikuja kuchukua hati ya mashitaka inayodai ufe, akaipeleka msalabani, akasema imekwisha, hakuna hukumu tena.
But when Jesus came, he came to take the, and he brought it to the cross, and he said it is finished. There is no judgment anymore.
Yeah, haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Ndio maana Biblia inasema hakuna hukumu tena juu ya walio katika Kristo.
Hallelujah. That's why the Bible says there is no judgment anymore upon those who are in Christ.
Hakuna hukumu.
There is no condemnation.
Yesu Kristo
Jesus Christ
akaja msalabani,
came to the cross and he was hanged and he was sentenced to death, which was our own punishment.
akatundikwa, akahukumiwa kifo ambayo ilikuwa ni adhabu yetu. Na ukisoma Isaya 53 ndio utajua mstari kuanzia wa kwanza.
And if you read Isaiah 55 from verse 1,
Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta?
Nani aliyesadiki? Nani aliyesadiki habari tulizoleta kwamba tumekuja kuwalipia kesi yenu?
Yes.
who has believed our message that we've come to erase the case?
Habari tulizoleta kwamba tumekuja kufuta kesi. Kesi ya kifo haipo tena.
Yes.
The case of death is not there.
Kesi ya kukumaliza haipo tena.
The case of finishing you is not there.
Hakuna kitu kitakudai ufe. Na siku ukiondoka duniani hautakufa kifo cha kawaida, kifo kama wanadamu.
There is nothing that will... And in the day that you leave the world, you won't die like men.
Utalala, utaaga.
You will sleep. You will say goodbye.
Hauna kesi ya kukumaliza wewe.
You have no case to finish you.
Amen.
Hauna kesi ya kukuua wewe.
You have no case to kill you.
Yes.
Hauna kesi ya kukumaliza wewe.
You have no case to finish you.
Amen.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Nani amefunuliwa mbele zake kama mche mororo, kama mzizi katika nchi kavu, hana umbo wala uzuri.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, anayejua sikitiko. Alibeba yote hayo, huzuni,
Na kama yes.
Carried all that suffering and rejection so that you may not have any pain, so that you may not cry with anything.
kukataliwa, ili wewe usikataliwe vyovyote, usiwe na huzuni yoyote, usilie na chochote. Endelea.
Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Aha. Kuwa kitu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Hakika. Rudia hilo hakika.
Hakika,
Wote sema hakika.
hakika,
Sema tena.
Sure, surely,
hakika,
Ongeza sauti.
surely.
hakika, hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Haya, soma hapo. Amechukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni
amejitwika huzuni zetu.
zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa.
Lakini tulidhania kuwa, tulikuwa tunaona kama anapigwa.
Yes.
We saw him beaten.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Kumbe amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Aha. Kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu, ili sisi tuwe na amani, Tusikose amani.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa
For us to have peace and not lack peace.
Ile adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake,
The punishment of our peace was upon him.
Yes, ilikuwa juu yake. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
na kwa kupigwa kwake Hello.
Amen.
Hello.
Bible inasema Yesu Kristo akaichukua ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui kwetu, akaigongomeza msalabani, akaifuta isiwepo tena.
The Bible says Jesus Christ, he took that which had enmity against us and nailed it unto the cross, canceled it not to be there ever again.
Yes. Wakolosai 2 mstari wa 10.
Soma.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa
Akisha kuichukua ile hati iliyoandikwa,
Having canceled
kutushitaki kwa hukumu zake.
arudia hapo,
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu,
iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, ambayo ilikuwa na uadui juu yetu, kwamba lazima ufe, lazima ushindwe, lazima ukwame, lazima usifike, lazima usiolewe, lazima usioe.
that you must be defeated, you must stop, you must not reach, you must not be married, you must not marry.
Ilikuwa inatuhukumu,
It was judging us.
akaiondoa isiwepo tena
akaiondoa isiwepo.
tena, akaigongomea,
Ambia watu wawili, haipo tena.
It's not there anymore.
Hati ya kukushitaki haipo tena,
Any legal charges, they are not there anymore.
hakuna tena.
There is no
hakuna tena.
Agano Jipya, maana yake mambo ni mapya.
the New Testament. It means things are
Yes.
Hakuna mahakama juu yako tena,
new. There is no any
Amen.
hakuna kesi ya kiulimwengu wa roho juu yako tena, hakuna kesi inayoweza kufanya wachawi wacheze na wewe.
there is no cases onto the spiritual realm. There's no case that will make, they will give the permission for witches to play you.
Amen. Acha kulia.
Stop crying.
Anza kuamini.
Ambia watu wawili, acha kulia, anza kuamini.
Tell three people, stop crying and start to believe.
Mwambie unalia nini, kesi haipo.
Why are you crying? There is no case.
Unalia nini, kesi imekwisha.
Yes.
Why are you crying? The case is finished.
Unalia nini, kesi umeshinda.
Why are you crying while you overcome the case?